بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 15 mwezi wa Safar mwaka wa 1441, katika darsa ya kitabu Akhlaqu Hamalat al-Quran الإمام المحدث أبي بكر ابن محمد بن الحسين الآجري رحمه الله تعالى، بشرح فضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. فيكيا قول المصنف رحمة الله تعالى عليه، قال: وقد أخبرنا الله عز وجل عن الجن في حسن استماعهم القرآن، في حسن استماعهم القرآن واستجابتهم لما ندبهم إليه، ثم رجعوا إلى قومهم فوعظوهم بما سمعوا من القرآن بأحسن ما يكون من الموعظة. الإمام الآجري رحمه الله تعالى aendelea kuzungumzia jambo la kuisikiliza Qur'an na kuizingatia Qur'an tunapoisikiliza kisha kuitendea kazi. أورد رحمه الله هذا المثال العظيم في بيان أهمية حسن الاستماع للقرآن. Akataja رحمه الله تعالى huu mfano adhim katika kubainisha umuhimu wa kusikiliza vizuri Qur'an. وكيف أن حسن الاستماع يفتح للعبد بإذن الله عز وجل باب الهداية والرفعة في الدنيا والآخرة. Na namna gani kuisikiliza vizuri Qur'an humfungulia mja kwa uwezo na idhni yake Allah milango ya hidayah na kumnyanyua hapa duniani na kesho akhira. Fadhakara qissata haula an-nafar min al-jinn, akataja qissa cha kile kikundi cha majini, arhamkallah, alladhina sarafahum Allah ila nabiyhi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam liyastami'u al-Qur'an, majini ambao Allah subhanahu wa ta'ala aliwaleta kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam wakati Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akisoma Qur'an. والنبي صلى الله عليه وسلم مبعوث للثقلين. Na sote tufahamu, barakallahu fikum, kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alitumilizwa kwa watu na majini. Fahum khalqun akharu yarawna al-ins wal-insu la yarawnahu.
Ni viumbe wengine ambao wapo wao huwaona wanadamu, lakini watu hawawaoni. Na yoyote ambaye atakwambia amemuona jini kwa lile umbile alilomuumba nalo Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa ni muongo. Innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahu. Kwa pengine umuone labda katika umbile ambalo si lile aliloumbiwa nalo na Allah subhanahu wa ta'ala, bimaana aje katika sura ya binadamu kwa mfano. Allah amewapa nguvu aweza kujibadilisha. Jini aweza kujibadilisha nyoka, kama ilivyothubutu katika hadithi ya yule sahaba aliyemuua yule nyoka na yeye pia yule nyoka akamuua, wakafa pamoja. Mtume sallam akasema alikuwa ni jini. Kadhalika aweza kujigeuza mbwa kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, alkalbu alaswad shaytan. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala amewapa uwezo wa kuweza kujibadilisha, lakini huwezi kumuona jini katika umbile lake ambalo Allah subhanahu wa ta'ala amemuumba. Je, waweza kusikia sauti? Naam, aweza hapa hapa akazungumza ukamsikia na wewe humuona. Sheikh Ibn Baz rahimahullahu ta'ala katika mojawapo wa darsa alizokuwa akisomesha walikuwa wakihudhuria jini katika ahli sunna salafiyin. Ikawa wanafunzi watu wazima wakija watupa bakora chini, sauti ikatoka ya Sheikh, kallim haula aujauna bi'asahum, wantuumiza na fimbo zao, kila anayekuja tupa fimbo, sisi tumekaa hapa tuumiza. Hebu kwa mfano umeketi darasani ukasikia sauti kama hiyo wewe au mimi nimekaa hapa sasa hii nazungumza maneno haya kisha kumsikia tuko hapa, nafikiria hambaki hata kusikiza darasa mtu kuja tena. Lakini alhamdulillah katika neema za Allah subhanahu wa ta'ala ni kwa sisi hatuwaoni, lakini tuamini kuwa wahudhuria katika vikao vya kheri kama hivi, hata katika wao kuwa kuna wema na kuna waovu. Sheikh Muqbil rahimahullah ana sharit yaitwa Nasihati limu'mini aljinn, akawapa nasaha wale majini wanaohudhuria katika halqa yake. Na viumbe hawa Allah subhanahu wa ta'ala Amemjaalia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama pia ni mtume kwa wao. Kwa mtume sallam ametumilizwa ila umumi thaqalaini, kwa majini na watu. Amma da'watuhu sallallahu alaihi wasallama lilins, mtume sallallahu alaihi wasallam da'wa yake kwa watu, falamru fiha wadhih, iko wazi, yajulikana da'wa ya mtume sallam aliyolingania masahaba wake. حيث كان يأتيهم في مجالسهم وبيوتهم وأماكن اجتماعهم ويدعوهم لدين الله سبحانه وتعالى. Mtume sallam alikuwa akija katika vikao vya watu, akija majumbani mwao, katika sehemu wanaokusanyika, katika masoko, wakati wa mausimu wa haji, awalingania watu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hili liko wazi. Wa amma aljinn fahum khalqun akhar yarawna al-ins wal-insu la yarawnahum. Ama tukizungumzia majini ni viumbe wengine ambao wao wawaona watu lakini watu hawawaoni. ولهذا لما كان مبعوثا إلى الثقلين هيأ الله سبحانه وتعالى ما يتحقق به بلوغ دعوته. Na kwa kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ametumilizwa kwa wote majini na watu, Allah subhanahu wa ta'ala akamwandalia jambo ambalo litahakiki kufika da'wa yake kwa majini.
Fayasrifu ilayhi min aljinn man yastami'una tilawatahu wa kalamahu alayhi salatu wassalam. Kwa walikuwepo katika majini ambao Allah alikuwa akiwaleta kwa sababu anazoziweka kuja kusikia maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na kusikia Qur'an anaoisoma. Wayarji'una rusulan wa du'atan ila aqwamihim kama warada fil aya, kisha warudi kama waonyaji wanaobeba ile da'wa, walingania kwa watu wao katika yale waliyosikia katika maneno ya Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. ثم لو تأملت في هذه الحادثة لوجدت أن هؤلاء النفر من الجن مكثوا لحظات قلائل فأحسنوا الاستماع فانتفعوا ونفعوا. لو كما utatamali tukio hili vizuri, utapata kuwa hili kundi la majini walikaa muda mfupi sana kumsikiliza Mtume sallam akisoma Qur'an. Katika kile kikao kimoja walichomsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam, walikaa wakasikiliza kwa makini sana na kufahamu kile kilichokusudiwa na Allah subhanahu wa ta'ala katika zile aya zilizosomwa. Ikawa ni sababu ya wao kunufaika na wao kwenda kuwanufaisha wengine. Wa kam min insanin sami'a al-Qur'an walakin man yuhsinu istima'a al-Qur'an wa man yuhsinu at-ta'ammula wat-tadabbura. Ni wangapi katika watu leo waisikia Qur'ani kila siku, lakini ni wangapi ambao ni wazuri katika kuisikiliza makini ya Qur'ani na kuizingatia? Na ni wangapi ambao huizingatia vizuri hii Qur'ani inaposoma? Utakuta kuwa baadhi yetu tuisikia Qur'ani kila siku, lakini haina athari yoyote katika maisha yetu. Sallallahu alaihi wasallam. Hili kundi la majini wameisikia mara moja peke yake, athari yake kubwa ameitaja Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake. Na hii ni kuonyesha kuwa mazingatio si kwa wingi wa kusikiliza, kuwa amesikiliza siku nyingi. Mazingatio ni kuwa je, wakati anapoisikiliza azingatia na kufahamu na kufanyia kazi? Hapo ndio kinachoangaliwa hata katika talab alilm. Na mara nyingi mimi huwaambia mazingatio si kuwa mtu amebakia kusoma kwa miaka mingi. Aweza kubakia mtu miaka asoma, yathbut ala talab alilm, lakini ukiangalia athari ya kule kubakia kwake ni chache sana. Kwa kule mtu kubakia kusikiliza ni jambo lingine, na baraka katika yale anayoyasikiliza ni kitu kingine. Ikiwa mtu atasikiliza na kuzingatia na kuyatendea kazi yale anayoyasikiliza, basi huyu kwa muda mchache utamwona athari ya yale anayoyasikiliza katika maisha yake, katika mienendo yake, katika da'wa yake. Na kuna mwingine huja tu bangaiza, aja aonekane yuko na yeye, aenda akirudi, aenda akirudi. Huyo aweza kuwa amekaa miaka zaidi ya yule mwenzake alikaa miaka miwili mitatu, akanufaika pakubwa na kuwanufaisha watu. Na mwingine akakaa miaka 10, la yeye kufaidika wala yeye kufaidisha watu. Ingawa maadamu mtu yuko katika talab ilmi, yuko katika khair, isipokuwa atakikana mtu atengeneze moyo wake, aweke ikhlas ndani ya moyo wake na kumuomba sana Allah subhanahu wa ta'ala anufaike na kile anachokisikia, haswa anaposomewa kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala.
فهؤلاء في مجلس واحد أحسن استماع القرآن فبقي عملهم العظيم وموقفهم الجليل ذكرا يتلى في كلام الله تبارك وتعالى، وتحولوا إلى دعاة إلى دين الله وإلى توحيد الله بقوة، كما سترى في الآيات التي ساقها المصنف رحمه الله تعالى. Hawa au hiki kikundi cha majini katika kikao kimoja peke yake wameisikiliza vizuri Qur'an, ikabakia amali yao tukufu na msimamo wao mtukufu ni ukumbusho unaosomwa katika maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wakageuka katika kikao kimoja peke yake, wakawa walinganizi katika dini ya Allah, wanaolingania watu katika tauhid, tena kwa nguvu, yani wanakuwa katika hujja na kusimama kuwalingania watu, kama tutakavyoona katika aya atakazozitaja hapo mbele al-musannif rahimahullah ta'ala. Qala qala Allah azza wa jalla: قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا. Sema, imefunuliwa kwangu ya kuwa kundi moja la majini lilisikiliza, yani Qur'an, na likasema inna sami'na Qur'anan ajaba, hakika sisi tumeisikia Qur'ani ya ajabu sana. Yahdi ila rushdi faamanna bih, inayoongoza kwenye uongofu, kwa hivyo sisi tumeiamini. Walan nushrika birabbina ahada, wala hatutamshirikisha yeyote na Mola wetu. Wako wangapi katika watu wanaoisoma Qur'an, bali pengine wahitimisha Qur'ani takriban kwa mwezi mara mbili mara tatu, lakini katika vitendo vyao ukawaona shirki aina ngapi wanazozifanya, kama ubadul qubur. Unaweza kupata katika wao mtu asoma Qur'ani kwa wingi, lakini anapopatikana na shida akimbilia katika kaburi na kumwomba maiti. So wamefaidika na nini na Qur'an anayosoma? Ambapo hawa majini waliisikia hiyo Qur'ani mara moja tu na sehemu katika Qur'ani, si yote, lakini kwa sababu waliisikiliza vizuri ile Qur'ani walioisikiliza ikawa ina faida kubwa sana kwa wao, bali ikabadilisha maisha yao. Tizama hapa, bihadha wasafu alquran biqawlihim qur'anan ajaba. Walipoisikia Qur'an wakasema tumeisikia Qur'an ya ajabu, ay ajiban fi jamali mabani, namna ilivyojengeka hii Qur'ani ajabu, wa kamali maani, na ukamilifu wa maana yake, wa idhami dalalatihi, na miongozo yake adhimu, wa jamali maqasidihi wa ghayatihi, na malengo yake mazuri, bima yubhiru aluqul, mambo yanayoshangaza akili za watu. ويدعو من يستمع إليه إلى حسن الإيمان والتصديق, na kumlingania mwenye kuisikiliza hii Qur'ani kuwa na imani nzuri na kuisadikisha, wa tamami linqiyadi walqabul, na ukamilifu wa kujisalimisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kuikubali. Nasema Yahdi ila ar-rushdi faamanna bihi. Wasafuhu biannahu kitabu hidayatin ila ar-rushd, wakasifu hiki kitabu kuwa ni kitabu kinachoongoza katika uongofu. Warushdu kalimatun jami'atun fi madluliha, na neno ar-rushd ni neno ambalo maana yake yamekusanya vitu vingi sana. Ni kalima iliyokusanya katika maana yake vitu vingi. Dalatun ala al-kamali fil ilmi wal amal fima yad'u ilayhi min ilmin wama yad'u ilayhi min amal. Ar-rushd maana yake ni ukamilifu wa ilmu na amali, bimaana ni uongofu katika kile kinacholinganiwa katika ilmu ndani ya hiki kitabu, kadhalika katika kile kinacholinganiwa katika amal ndani ya hiki kitabu pia ni uongofu, vyote viwili. لأن الرشد تارة يذكر مقرونا بالهداية والهدى، وتارة يذكر وحده كما في هذه الآية. Sababu neno ar-rushd mara nyingine hutajwa pamoja na hidayah, uongofu, na wakati mwingine hutajwa peke yake kama ilivyo hapa katika hii aya. Fa idha dhukira maqrunan bil hidayah, ikiwa itatajwa ar-rushd pamoja na hidayah, falhidayatu au al-huda yuradu bihi al-ilmu an-nafi'. Hidayah ama al-huda ambao ni uongofu, yakusudiwa al-ilmu an-nafi', ni ilmu iliyo na manufaa. Warushd yuradu bihi al-amalu as-salih, na rushd yakusudiwa al-amalu as-salih, amali njema. Wa idha dhukira ar-rushd wahdahu shamala al-amrayn ma'an, na ikiwa itatajwa ar-rushd peke yake, yahdi ila ar-rushdi, basi hapo yaingia yote mawili, al-ilmu an-nafi' wal-amalu as-salih. فكلمة الرشد كلمة جامعة تجمع تمام العلم وتمام العمل. Hili rushd, neno rushd la kusanya ndani yake ukamilifu wa ilmu na ukamilifu wa amali. Qawluhu faamanna bihi, hapo hapo akasema kwa hivyo tumeiamini. Falam yaqulu thumma amanna bihi, hawakusema kisha tukaiamini hiyo Qur'an, yani kumaanisha kwa kumepita kipindi pale. Bal atafu bil fa'i allati tufidu al-fawriyya, bali wametaja atfi ya fa ambayo yaonyesha kuwa lile jambo la kuamini limetokea pale pale. Ay annahum aqbalu bisur'atin ala hadha al-Qur'an wal iman bihi, haraka haraka wameielekea hii Qur'an na kuiamini. وتحقق لهم التأثر الفوري والانتفاع به, kwa hivyo ikahakiki kwa wao kuathirika moja kwa moja na kunufaika moja kwa moja na hii Qur'an. Ndio wakasema yahdi ila rushdi faamanna bihi walan nushrika birabbina ahada, wala hatutamshirikisha yoyote na Mola wetu. Na hii naomba nije niieleze katika kikao kitakachokuja insha Allah taala. Walan nushrika birabbina ahada, pamoja na kile kilichobakia katika aya zinazofungamana na da'wa ya majini walionufaika baada ya kusikiliza Qur'an. Biidhnillah taala nitaeleza katika kikao kitakachokuja insha Allah taala. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.